Tunaelekea huko DRC ambapo tatizo la ajira kwa vijana linazidi kuongezeka nchini humo, hasa wakati huu wa janga la corona, huku wengi wakigeukia kutafuta namna ya kujiajiri wenyewe. Na mpisha Austere Malivika atuarifu.
Baada ya kutafuta ajira kwa muda mrefu bila mafanikio, Juvenal Kombi Narsisi, kijana wa miaka 30 ambaye amemaliza shule mwaka wa 2013, aliamua kuingia katika biashara ya chakula akisaidiana na wenzie watatu. Anasema njia bora ni kujiajiri, kwani ajira imekuwa tatizo kubwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa vijana.
Tangu tumemaliza masomo kuna miaka nyingi ambayo imepita na hatukupata ajira kutokana na serikali. Tulipenda tupewe hiyo ajira ila hatukupata ajira. Sababu gani? Sababu tunafikiri ya kwamba watu wengi wamekamata maneno ya serikali kama yao, inafanana kama kitu ya family, na mtu akiingia katika mambo ya kisiasa anaweka watoto wa shangazi wa ndugu huko, na kazi imefanana kama ni ya watu wamoja kwenye nchi yetu.
Kijana huyu ana digrii ya sheria, anasema ni ngumu kupata ajira kwenye kitu alichosomea na ni vigumu kwa vijana kupata ajira rasmi kutoka kwa serikali na mashirika binafsi.
Na nawaita vijana wengine kukamata hatua hii ya kupenda kuanzisha vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia, sababu wakisema watasubiri serikali kuwapa ajira ni kugumu, sababu kuna watu wengi ambao wamezeekea kwenye kazi na hawapendi kutoka, na miaka itapita miaka nyingi na unajikuta umefikia kuzeeka na hakuna kitu ambayo ama maoni ambayo ulikuwa ukipenda ufanye kwa maisha yako, unashindwa tu sababu ulingojea serikali kupatie kazi.
Oga wasichana nimesema ni ile sagisi shefu anasema mie niko tayari kukupa kazi, lakini mbele nikupe ile kazi tutafanya tendo ya ndoa na wewe. Sasa wewe sasa unaona hauko tayari kufanya naye ile tendo ya ndoa, unasema basi aache kazi, ubakie tu naikala kunyumba, juu hauko tayari kufanya tendo ya ndoa.
Tatizo la ajira laonekana kila sehemu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani vijana wanamaliza mafunzo vyuo kila mwaka, huku serikali ikiwa haitoi ajira ama kuwa na mpango madhubuti kwa kuhitimu.
Watu wote wanakimbia porini, watu wanakimbia mwingine, watu hawana tena confiance, confiance inapotea, kisha wa mingi wanaenda njia fulani fulani. Lakini leta afanye nguvu, alete watu wote fasi moja, alete makampuni, watu watumike, utaona kazi yeye peke itakuwa.
Hivi karibuni kwa njia ya simu, waziri wa viwanda Julien Paluku alisema serikali ina mpango wa kuongeza ajira, kuanzisha viwanda zaidi na inafanya kila liwezekanalo kuvutia wawekezaji wanaoweza kujenga viwanda. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.